Halo, habari. Karibu tena, tuendelee katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu nzuri ya Mtumishi wa Kuzimu. Basi pale tulipoachia ndipo tunapoendelea. Tina yuko na mpenzi wake sasa. Baada ya kukaa muda mrefu bila kuwa na mpenzi, basi walikuwa wakitoma sana hapa na pale. Alitokea kumpenda sana huyu kijana aliyekuwa anaitwa Dani. Wakiendelea kutoma sana, Mary alitokea mle ndani. Kwa kuwa Tina alikuwa kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu wa raha, ilimuia vigumu kutambua uwepo wa Mary pale. Basi walichezeana vya kutosha, hali iliyompelekea Mary kuhisi kama vitu vinamtekenya mwilini. Akaona Tina anapata raha jinsi anavyoshikwa-shikwa na yule kijana. Basi pete yake ilitoa ishara kuashiria kuna ujumbe anatakiwa kuupokea kutoka kuzimu. Kwa kuwa alikuwa bize kuangalia uhondo, wala hakusikia ishara hiyo ya pete. Pete ilitoa ishara mara tatu, haikupata majibu. Baada ya Tina kumaliza mchezo na bwana wake yule, Mary alipotea mpaka kwake akijilaumu, kumbe nakosa vitu vingi sana nikilala na maiti eh? Akaenda kwenye ile maiti aliyoiba hospitali, akaiteketeza kwa moto. Nami lazima nimpate Dani anipagawishe kama alivyompagawisha Tina. Basi alikuwa anajisemea hivyo. Pale pale Mary alibadilika akawa kama Tina. Basi alijibadilisha akaona kumbe inawezekana. Baadaye akarudi katika umbo lake kama kawaida, akapotea hadi alipofika mlangoni kwa Tina akagonga mlango. Muda huo Dani alikuwa bado alikuwa chumbani kwa mpenzi wake Tina. Mary aliendelea kugonga mlango. Dani akauliza, nani huyo? Nahisi hata kwa ndugu yangu Mary, ngoja nikamfungulie mlango. Alinyanyuka akiwa kajifunga kanga moja. Mary, karibu dada, tena afadhali umekuja, umfahamu na shemeji yako huyu. Angejua kama Mary alikuwepo pale kabla ya nani mwanzoni, alikuwa akishuhudia mchezo mzima. Basi kumbe shemeji yupo. Kajaa tele Dani. Dani ndio huyo hapa rafiki yangu kipenzi anaitwa Mary. Habari shemeji? Nzuri tu Dani, mambo? Poa shem. Nafurahi kukufahamu, hata mimi pia Dani. Basi walipeana mikono pale wenyewe. Mary akahisi joto na kwambia lile la ule mkono aliopewa, akaona joto zuri kutoka kwenye mkono wa Dani. Kumbe wanaume walio hai wana joto zuri hivi. Mkono tu hivi, je mwili wote? Akinikumbatia huyu, mapigo ya moyo akaanza kumwenda mbio. Basi walipoachiana, Dani akawaaga. Mary akavunga. Shemeji, mbona haraka hivyo? Au mimi ndo nimekufukuza? Hapana shem, kuna mtu nina ahadi naye. Dameri, nitakukuta basi. Ngoja nimsindikize shemu wako. Basi aliporudi Tina kutoka kumweskoti bwana wake, Mary akamwambia, shoga, umepata kidume? Basi Mary akacheka, nani Tina akacheka, ha da Mary bwana. Nawe tafuta mwanaume aliye hai, sio kulala na maiti. Kijembe iko shoga. Mary akiwa kwake sasa, alikosa raha kabisa. Machozi, mawazo yote yalikuwa kwa Dani tu. Alinyanyuka akaenda kujiremba na kwambia alipendeza kweli. Hapa lazima Dani apagawe. Basi Dani alipokuwa kwake sasa amejipumzisha, alisikia mlango ukigongwa. Alipokwenda kuufungua, alishtuka kidogo. Akasema, he jamani shemeji, unashtuka nini au hutaki kuniona? Akasema, sio hivyo shem, najiuliza umepajuaje hapa, kwa kuwa hata Tina hapajui hapa ninapoishi. Shem, nikaribishe kwanza bwana, mambo mengine habari zingine zitajulikana hapo baadaye. Akasema, basi karibu. Ehe, niambie Dani, zatoka siku ile? Safi tu shem, leo nimekuja kukutembelea Dani. Da, nashukuru shem, naona umenifanyia surprise. Dani, mbona mimi ninakuita jina lako? Ingekuwa vyema na wewe uniite Mary. Kwa nini? Ninajisikia raha. Muda huo aliinuka akajisogeza kwa Dani, hali iliyomfanya mapaja yao sasa yagusane. Sketi fupi ya Mary ilipanda juu kidogo ya mapaja. Dani akaelewa shemeji yake ameijia nini. Alinyanyuka akasimama mbali.
Mbona unanikimbia shemu? Dani alimjibu kwamba wewe ni shemeji yangu, hatuwezi kukaa hivyo. Kwani kuna ubaya gani jamani? Na yeye alinyanyuka akifungua vifungo vya blauzi yake. Alipomkaribia, Dani alimsukuma akiegemea na akiendelea na msimamo wake. Akasema, tafadhali sana shemeji, kama umeijia hiyo, sahau kabisa. Siwezi kufanya ujinga huo na kuheshimu, naomba unyanyuke uende. La sivyo napiga simu kwa rafiki yako sasa hivi. Mary alijizoazoa pale chini kwa aibu moyoni, akisema sitaondoka mpaka mimi nilionje joto lako. Hapo alikuwa anajisemea kimoyo moyo. Basi akamwambia usimpigie Tina, mimi naondoka shemu wangu, ila nisamehe sana kama nimekukwaza eh? Haina shida, we nenda tu. Mary baada ya kukata kona mbili tatu alisimama, akajigeuza, akajibadilisha kabisa na kuwa kama Tina. Kisha akaanza kurudi kwa Dani. Alipofika akagonga mlango. Shemeji, si umeshaaga? Mbona umerudi tena? Mary alijibadilisha sauti ikawa kama ya Tina kabisa. Akaongea kumwambia Dani. Dani yeye anajua ni Mary amerudi, lakini kumbe pale kajibadilisha kawa kama Tina. Basi akamwambia, toka lini nikawa shemeji yako? Dani alishtuka kusikia sauti ya Tina. He, Tina naye kafikaje hapa? Amepajuaje hapa? Au alipanga mtego nini? Ha, akawa anashangaa. Basi na mwenzie pete ya Mary ikawa inatoa ishara pale kuashiria kuna ujumbe anatakiwa kuupokea. Kwa kuwa akili zake zipo kwa Dani, wala hakufuatilia ujumbe huo wa pete. Dani, kwa hiyo unifungulie mlango niondoke? Nafungua mpenzi wangu Tina, usiondoke. Alikwenda kufungua mlango, yeye akijua yule ni Tina. Basi alipofungua mlango, Tina, yani Mary, yule Mary aliyejifanya Tina sasa, alijifanya kuchukia kidogo. Dani, wewe unipendi, mimi nagonga mlango unifungulie kwa nini? Hapana mpenzi wangu, mi nilifikiri ni Mary. Maskini Dani angejua kama anayeongea naye ndo Mary mwenyewe aliyejibadilisha kwa kama Tina. Mary akazuga kuuliza swali la mshangao. Umesema ulijua Mary kivipi mpenzi wangu? Akasema yule rafiki yako mi nashindwa kumuelewa kabisa. Ameondoka muda si mrefu. He, alifuata nini na mbona hakunipa taarifa kama anakuja? Ninachojiuliza mpaka sasa, mmepajuaje hapa kwangu? Maana hata wewe sijakuelekeza. Dani, bwana unashangaa nini? Mimi kufahamu kwako yani ndio unashangaa? Ngoja basi nikwambie. Kuna siku hivi nilikufuatilia nyuma kwa nyuma bila wewe kuniona hadi ukaingia humu. Nikasema nitakufanyia surprise. Tina, wewe una vituko, unaacha kazi zako unanifuatilia. Sasa nitamfuatilia nani jamani? Unataka waniibie? Mi najitambua mpenzi wangu, siwezi kukufanyia hivyo. Nikishapenda nimependa. Wacha we. Ndiyo maana nakupenda Dani wangu. Basi alimsogelea wakakumbatiana, wakipeana denda motomoto lililowadondosha mpaka kitandani. Basi Dani alijiachia akijua yupo na Tina eh? Alitumia ufundi wake wote. Mary alichanganyikiwa kwa utamu aliokuwa akiupata. Aliongea maneno mfululizo, alimkumbatia zaidi Dani, hata pete yake ilipotoa ishara tena wala hakuwa na habari nayo. Alifika kileleni kwa fujo nyingi akimfinyafinya mgongoni. Dani alishangaa siku hiyo, kwani toka aanze kufanya na Tina hakuwahi kumwona akiwa katika hali ile ya kupagawa. Nesi Tina akiwa amejipumzisha chumbani kwake sasa. Akasema ngoja nimcheki Dani wangu nimuone anafanya nini sasa. Basi alipochukua kioo kutazama, ha, Dani yuko na nani? Halafu inaonyesha wametoka kufanya hawa. Alipotizama zaidi akaguna, huyu mdada mbona anafanana na mimi kiasi hiki? No, itakuwa ni Mary tu ameenda kumrubuni mpenzi wangu, sikubali. Dani baada ya kumaliza mchezo alimkumbatia Tina feki huku akimsifia. Bebi, leo naona umepagawa vibaya. Ghafla Tina mwenyewe alitokea mle ndani akiunguruma kama simba. Dani alishtuka kuona mtu aliyejitokeza chumbani kwake, tena mtu mwenyewe ni Tina. Alikurupuka kitandani na kujifunga taulo. Uoga ulianza kumshika. Alifikiri ni ndoto, Akatamani iwe ndoto, lakini akabaki kuwatumbulia macho. Tina aliyesimama na Tina aliyekuwa kitandani. Mary alimkaribisha Tina, "Oh, karibu mdogo wangu, nilijua utakuja." Alipokuwa anasema hivyo huku akinyanyuka. Basi alirudi kwenye umbo lake halisi la Mary. Dani aliropoka kwa mshangao. "Nyie sio binadamu wa kawaida." Mary akamjibu, "Ya, ulikuwa hujui kama sisi sio watu wa kawaida? Hasa mimi Mary. Ulifikiri nikihitaji kitu toka kwako nitakosa?" Dani akaanza kulia. "Mama we, nimetongoza majini mwenzenu. Nimetongoza majini mimi." Tina akamfokea Dani. "Unalia nini? Hebu kelele. Mary, wewe ni rafiki yangu, tena dada yangu, mwalimu wangu. Kweli unaweza kunifanyia hivi?" Akasema, "Nisamehe Tina, ni hisia tu za mapenzi zimenitawala." "Hisia za mapenzi hadi kwa shemeji yako?" Tina akamwambia, "Tina, uliniambia nitafute mwanaume aliye hai, nisiendelee kulala na maiti, au sio wewe? Sasa nimekwambia utafute mtu, ndio nimekwambia uje kwa huyu Dani." Tina aliruka kama ndege hewani kwenda kumvaa Mary. Mary alimuona akamkwepa. Tina alinyosha kidole kwenye vyombo ambavyo vilimfuata Mary moja kwa moja kwa spidi, lakini Mary alivipangua vyote vikaanguka chini, vile vile vya udongo navyo vikapasuka. Basi Mary alipotea kimeujiza mle ndani. Wakabaki Dani na Tina sasa. "Dani, sio kosa lako, najua Mary amekushawishi." Akasema, "Nyie mashetani wakubwa mnanifanyia mazingaombwe, najuta kukutongoza Tina, kumbe wewe ni jini, naomba usinisogelee." Dani akawa anasema. Lakini Tina akamwambia Dani, "Usiogope, mimi sio jini, bali ni Mary. Mary ndio jini. Utanidanganya nini? Binadamu gani anaweza kuruka kama ndege? Wewe umeruka pale kama ndege kabisa, nimekuona." Tina naye akaamua kupotea. Alipotea kimiujiza, akamwacha Dani akipayuka payuka kwa maneno pale. "Kama nyie ni majini, wachawi, wanga, mmeshindwa." Aliposhika taulo lake akakuta limeloa kwa mikojo. Haki ya nani? Kumbe kutongoza wanawake usiowajua unajikuta unatongoza majini. Basi Tina si alitoweka kule, akaja kuibukia kwa Mary huku akiambatana na upepo mkali. "Umenifata? Si nimekuacha na bwanako kule? Nimekuja nikuue, kwani ushaonja utamu wa bwana wangu, najua utaninyang'anya tu." Alirusha vitu, kisu mfano, alirusha kitu hivi kama vile kisu kilichomchoma nani Mary mkononi. Sasa wakati Mary anajiandaa kukichomoa kisu mkononi, kitu kigumu kilimpiga kichwani akadondoka. Tina alidhamiria haswa, kwani mapenzi yanauma jamani. Basi Mary alisimama, damu zikimvuja mkononi, alifumba macho na alipofumbua alitoa mwanga kama wa radi, kisha akatoa ngurumo kali. Tayari macho yake yalishabadilika yakawa kama ya paka, mwili wake nao ukawa wa bluu. Alianza kumfata Tina sasa kwa hasira kali, akisaga meno yake. Tina akaanza kuogopa, kwani toka amfahamu Mary hakuwahi kumuona akiwa kwenye umbo lile, na yeye alianza kujibadilisha akashindwa. Kila akitaka kujibadilisha anashindwa. Mary alicheka kwa dharau, akasema kwa sauti ya kutetemeka tena, "Umeota mapembe Tina. Hivyo vijiguvu vidogo hivyo ulivyopewa vinakupa jeuri eh? Sasa ngoja nikuonyeshe." Basi alirusha juu, alimrusha Tina juu, akajipigiza kwenye dari. Pu! Tina alikuja akaanguka chini kwa kishindo, akateguka kiuno, alishikwa na nywele zake, akaanza kuburuzwa. Kwa kutumia nguvu zake ndogo za kuzimu alizopewa, aliweza kumsukuma Mary kisha akapotea. Basi alirudi kwa Dani aliyekuta damu zikimtoka puani, masikioni, mdomoni, akiwa hapumui tena. Akajua tayari Dani ameshakufa na aliyemuua atakuwa ni Mary tu, yeye ndio alivyokuwa anajua sasa. Akasema siwezi kuishi bila Dani. Akarudi tena kwa Mary, niue tu na mimi, si umeshamuua Dani? What? Dani amekufa? Nani kamuua Dani? Unajifanya ujui? Niue nakwambia, niue. Basi Waliona giza kikali limetokea mle. Sekunde kadhaa mwanga ulirudi, wakajikuta wote wapo kuzimu, wamechukuliwa tayari. Mary akatambua amefanya kosa, akaanza kuomba msamaha. Sauti ikasikika, Mary na Tina, mmeshindwa kufanya kazi zetu. Tunawatumia ujumbe kila mara hampokei. Mmekula kiapo kututumikia sisi, lakini sasa mnatumikia mapenzi. Tumepungukiwa na damu, tumepungukiwa na nyama, badala mtuletee mnaendekeza mapenzi. Ukikiuka masharti huwa hatuna msamaha sisi. Damu zenu ni halali yetu. Tumeanza na ya huyo mliyekuwa mkimgombania. Mwili wa Dani ukatupwa pale mbele yao. Ndipo Tina sasa akajua kuwa kumbe sio Mary aliyemuua Dani, bali ni watu wa kuzimu wamemnyonya damu. Tina akaanza kumlilia Mary akilaumu kwa kumuunganisha kwa mtu wa kuzimu. Basi akamwambia, ona Mary, tunaenda kufa. Wazazi wangu wananitegemea, hata walea nani jamani? Akamwambia, usinililie Tina, wala sikukulazimisha. Tamaa zako za kushika pesa nyingi ndo zilizokuponza. Mi kwangu kifo kitu cha kawaida tu. Sina ndugu wala sina jamaa, na wewe ndio uliyeyataka yote haya. Haya. Basi waliwekwa kwenye ukumbi. Watumishi wote waliitwa kuona adhabu watakayopewa Tina na Mary ili iwe fundisho kwa wengine watakaokiuka maagizo ya kuzimu. Tina aliyekuwa anatetemeka alitamani iwe ndoto aamke, lakini wapi, alishikwa kichwa chini miguu juu. Mary naye alifatia, alishikwa hivyo hivyo, kichwa chini miguu juu. Upanga mkali ukawekwa, ukafyeka shingo zao. Damu zilitiririka. Walitokea watumishi wengine wawili wakaenda kuzikinga zile damu. Basi kulikuwa na kikao kizito Wizara ya Fedha kuhusu mustakabali wa hospitali ile waliokuwa wakiifanyia kazi Tina na Mary. Muafaka ulipatikana, watafutwe mashehe, mapadri, wachungaji kwenda kufanya maombi kwenye ile hospitali. Maombi yalianza. Mashehe walisoma Kurani, wachungaji walisoma Biblia. Kisomo kilipokolea na kwambia, miili ya Tina na Mary ikaanguka kutoka juu. Pu! Watu wakaanza kukimbia ovyo ovyo kwa uoga pale. Walibaki viongozi wa dini tu ambao walikatisha visomo vyao na kwenda kukagua ile miili. Shehe, huyu ni Dr. Mary haswa, huyu naye ni Nestina. Viongozi wa wizara waliitwa kuja kuitambua miili iliyokuwa imeanguka pale. Basi walikiri kuwa ni watumishi wao. Hawa ndio walikuwa wakisumbua hii hospitali. Wananchi wenye hasira kali wakataka kuichoma moto ile miili. Ikabidi nguvu ya maaskari itumike kutuliza ghasia za wananchi. Mwezi mmoja baadaye, Dr. Alex akiwa ofisini kwake sasa, hali ya hospitali nayo ikawa shwari. Vifo vya kizembe havikuwepo tena. Wagonjwa walitibiwa vizuri. Alikuwa akiwaza mambo yaliyomtokea enzi ya kina Dr. Mary na Tina. Wale wanawake walikuwa washenzi, bora wamekufa. Kidogo mzimu wa Dr. Mary ukamtokea. Lakini kabla ya kujua nini kitaendelea tena, ninaomba niishie hapa, na huu ndio mwisho wa hadithi yetu hii ya mtumishi wa kuzimu Dr. Mary. Basi kama Mungu akipenda, tutafuatia hadithi nyingine, lakini sio wakati huu, ni wakati mwingine. Sasa tutakuja kuanzia pale kwenye mzimu wa Dr. Mary ulipokuja kumtokea yule Dr. Alex. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuusikiliza hadithi zetu, ninakuomba usisahau kubonyeza hapo katika simu yako mahali palipoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Utakapofanya hivyo itakuwezesha kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Lakini huu ni mwisho wa simulizi yetu hii. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.